Asanteni sana. This is another time, day 4 on kwenye shoot yangu ya kwenye kushoot kwenye mtindo bora, nikiwa na shoot huku na kimbia au nikiwa na shoot huku na yani tembea, ile tembea ambayo ni kama yani jogging pretty much, na shoot huku nikiwa na jog, wakiwa yani individual wangu ambao na washoot na wanakuwa wenyewe wanatembea, lakini wanatembea kwa spidi ya haraka haraka. Ukiwa na watu ambao wanatembea haraka haraka, na wewe ukiwa kama cameraman, inatakiwa ushuti kwa style fulani, style ambayo inatakiwa watu waone, wa enjoy ile shot ile, halafu wa enjoy jinsi video inavyoonekana. So pretty much ndio ninachotaka kukizungumzia kitu, lakini kitu kingine ambacho nataka kukizungumzia shot ambazo day by day, kwa sababu nilikuwa sijashuti muda mrefu kwa style ambayo naishuti sasa hivi ya ambayo nawashuti Joyce Kiria na Aaron. Na shuti style ambayo tofauti kabisa. Hii inanifanya niwe na experience nyingine ya aina nyingine ya kushuti, kwa sababu kwanza nakuwa nafanya mazoezi, kwanza nakuwa niko muda wote nakuwa niko nakimbia kwa muda mrefu, so kutembea huku na shuti kwa kilomita 8 point something, sio kitu cha masiara. So kitu ambacho nataka kuzungumzia kwenye hii video, kabla sijakizungumza, na kwamba bonyeza hiyo subscribe button hii hapa, subscribe button unaibonyeza, alafu unabonyeza like hiyo hapo, alafu mambo yanakuwa yanaenda, alafu unaacha comment pia, alafu unapiga notification hiyo pop notification, ili video zingine zikiwa zinakuja unakuwa wewe ndio mtu wa kwanza kuzipata. So here is like this. Kwenye shot ya leo nimekuwa na nataka kupolish au ku maintain shot fulani ambazo nataka kuzishuti, yani ziwe tofauti ili nipate nafasi ya mimi kutembea, kwa sababu unapokuwa natembea barabarani kuna magari, so nataka niwe na shuti design fulani. Leo nataka nizungumzie shot ya nikiwa na shuti naiweka kamera yangu hapa, yani kamera inakuwa iko hapa. Nikiwa nimeweka kamera hapa, yani kwa vile sioni, yani naiweka hapa nakuwa sioni huku kwenye monitor screen. Sasa lazima nijue, lazima niweze ku twist fulani kamera ili niweze kujua kwamba wale na washuti wako kwenye position gani, au wanaonekana vizuri au unawaona vizuri wewe unaiangalia hii shots. So leo ndo nilikuwa na i maintain hiyo shot. Nilikuwa nataka nijue kabisa ni without looking, yani nikiwa bila kuangalia huku, nikiweka kamera namna hii najua kama na shoot shot ambayo iko fresh, yani na iko vizuri, mtu ukaenjoy kuiangalia. So ukiangalia hii shot ambayo nataka nikuonyesha, ambayo leo nataka ujifunze au uone kwamba jinsi ninavyokuwa na shoot na kwa nini nimeamua kushuti hivi. Yani kuamua kushuti hivi kwa sababu inanipa urahisi mimi nikiwa natembea mbele yao, nakuwa sigeuki. Unajua sometimes nakuwa nageuka, alafu nakuwa natembea kinyume nyume muda mwingi sana nikiwa na shoot. Sasa nikiwa na shoot hivi ina maana nakuwa sigeuki, nakuwa natembea mbele na huku naona magari yanayokuja, lakini wenyewe huku wako nyuma. Nikiwa nimeweka hii kamera namna hii, so it's easy for me to move in front, I can see everything. Na pia nakuwa niko focus, yani nakuwa niko na maintain kuweza kuwaona kwenye shoot hapa. So hiyo ndio shot ambayo nilikuwa nataka nizungumzie kwa leo. I hope you like it. Please subscribe my channel. Sitaki kuongea mambo mengi sana. Utajifunza kwenye shot nyingine ambazo bado na shoot mtindo bora wa Joyce Kiria na Aaron. So for me right now, I just want to leave you with this story. Bam! We're getting too slow.
Yeah.
My shot is not looking good.
He's tired now.
I'm not tired, I'm just walking.
Just walking. You're tired.
Now it's like 6 kilometers.
6 kilometers. You start now.
You tired?
Yeah, he's
You tired? You messing up my shot.
I'm not tired.
Really?
Yes.
Okay, come on, come on, come on.
A little bit.